Ya kanisa, chanzo cha kanisa.
Kanisa.
Na naomba unifuatilie na nitaenda kwa haraka kidogo kwa sababu ya muda wetu. Nikusii tu nifuatilie vizuri, fuatilie vizuri, fuatilie vizuri kabisa, na ukipata swali usisite kuniuliza, japo sitatoa muda wa maswali, ila ukinyosha mkono ninajua nimekuacha mahali fulani. Kwa hiyo jiweke vizuri. Naanza kwa kusema hivi, Wayunani wana msemo, Wayunani wana msemo, Wagiriki msemo wao unasema hivi, kila sababu ina sababu, na ndio sababu ikawa sababu. Kwa hiyo kila sababu ina nini?
Ina sababu.
Ina sababu, na ndio sababu ikawa sababu.
Ikawa.
Kwa lugha rahisi, kila kitu kina chanzo. Swali ambalo tunataka kujiuliza hapa, kwa nini kanisa lilianzishwa? Kwa nini? Chanzo chake ni nini? Kwa nini ilitokea haja ya kuanzisha kitu kinachoitwa kanisa? Kwa nini? Ndiyo hoja yetu asubuhi ya leo. Kwa asili kabisa, asili yake ni nini? Kwa nini ilianzishwe? Kila sababu ina sababu, na ndiyo sababu ikawa sababu.
Sababu.
Kila sababu ina sababu, na ndiyo sababu mzee wangu ikawa nini? Ikawa sababu. Kila kitu kina chanzo. Kuna mwanzo wa binadamu, si ndio? Kuna chanzo. Hata katika dini ya Kikristo ina chanzo chake, mwanzo wake. Na niombe hivi, unaposoma katika maandiko matakatifu au katika Biblia, ni vizuri ukajifunza vitu vitatu muhimu ili uweze kuelewa na kulitumia neno la Bwana kwa uhalali. Jambo la kwanza, jifunze ulimwengu wa Biblia. Je, wakati hili fungu linaandikwa au wakati wa chanzo hiki kinafanyika, sababu ya kufanyika hiki kitu ni nini? Kwa nini hiki kitu kilifanyika? Kwa nini kifanyike? Shida ilikuwa ni nini? Na mazingira yake yalikuwaje? Utamaduni wake wa kipindi kile ulikuwaje? Jiografia yake ikoje ya maeneo yale? Kwa nini kianzishwe? Lugha yake iliyotumika ni lugha ipi? Na ilikuwepo haja gani? Na ilitatua tatizo gani kipindi kile? Ukishamaliza ulimwengu wa Biblia, unakuja ulimwengu wa kwako binafsi. Wewe unayezungumza unajua vipi dunia? Una ulimwengu upi kichwani? Unauelewa upi pia na wewe? Ulimwengu wako wewe ukoje? Nyanchori ukoje? Wewe ndio umezaliwa Mara, ukakulia Mara, ukazeekea Mara, ukaoa Mara, ukafia Mara. Kwa hiyo mifano yako yote itahusu Mara. Hata wakikuuliza Mwanza ni kubwa mno, sema ni kubwa kama Musoma. Maana ndio roja, yani maana ndio ulimwengu wako hapo, ndio unaielewa, huelewi nje ya hapo. Sasa wewe unaelewaje juu ya hili? Kwa hiyo unaweza ukasumbua watu kuhusu uelewa kitu fulani, kumbe shida ni ulimwengu wako ni mdogo juu ya hilo swala. Ile sasa ukang'ang'ana ukafikiri ni dini kabisa, kumbe ulimwengu wako ni mdogo, ulichelewa kuelewa tu. Tatu, ulimwengu wa wasikilizaji wako ukoje?
Hao unaowaambia wanaielewa vipi dunia? Jiografia yao ikoje? Wana upana kiasi gani? Lazima ujue pia. Sasa baada ya maelezo hayo, ninaomba sasa tuangalie chanzo cha kanisa la Kikristo. Kwa nini lilianzishwa? Sababu yake ni nini? Haya, kitabu cha Mathayo sura 16 kuanzia mstari wa 16 mpaka 18. Naomba msomaji usome. Tunduru.
Mathayo 16
Mstari wa 16 mpaka 18. Soma.
fungu la 16 mpaka 18 inasema, Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo.
Hebu anzie mstari wa 15.
15 Akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Yesu aliwauliza swali walipoenda zile pande za Kaisaria pale, wale wanafunzi akauliza swali kwamba je, watu wananinenaje? Wengine akasema, wanasema eti wewe ni Elia, wewe ni Yeremia au ni mmoja wapo wa manabii. Yesu akageuza swali, sasa na ninyi mnanielewaje? Petro sasa ndio anajibu, anasemaje? Soma sasa.
Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona,
Yesu akajibu akamwambia hivi, heri wewe Simoni mwana wa Yona.
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia
Tunaingia sasa. Nami nakuambia,
wewe ndiwe Petro,
wewe ndiye Petro,
na juu ya mwamba huu
na juu ya mwamba huu,
nitalijenga kanisa langu,
pigia mstari neno kanisa sasa, nitalijenga kanisa langu.
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Wala milango ya kuzimu haitalishinda. Pigia mstari, na nitaunga mkono waimbaji wa Agape kwa hilo. Wala milango ya kuzimu haitalishinda. Namwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu sasa nitalijenga kanisa langu, na wala milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa neno mwamba, wengine wanasema ya kwamba kanisa lilijengwa juu ya nani?
Ya Petro.
Ya Petro.
Je, ya Petro. Kisiolojia sio sahihi, kwa sababu neno mwamba, neno Petro ni jiwe dogo kama haka, nikajiwe kama haka, kenye uwezo wa kutupwa kwa mkono. Hebu soma Yohana sura ya kwanza mstari wa 41. Neno Petro ni jiwe dogo lenye uwezo wa kutupwa kwa nini?
Yohana Injili,
Kwa mkono.
Ni sehemu ya mwamba, ni kakipande katika mwamba, sio mwamba mwenyewe.
Yohana 1:11.
41, Yohana 1:41.
Yohana 1:41. Biblia inasema, huyo akamuona kwanza Simeon ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemuona Masihi, maana yake Kristo.
Alafu akamwambiaje? Tumemwona Masihi, maana yake Kristo.
Akampeleka kwa Yesu,
Akampeleka kwa Yesu,
naye Yesu akamtazama
naye Yesu akamwangalia akasemaje?
akasema, wewe u Simeon mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa.
Wewe u Simon mwana wa Yohana, sasa utaitwa na anabatizwa jina, ataitwa nani?
Kefa, tafsiri yake Petro
Kefa. Tafasiri yake Petro au
au jiwe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tafasiri yake Petro au nini?
Jiwe.
Jiwe dogo kama hili la kutupa kwa mkono hivi, hilo ni Petro. Tena kwa Kigiriki wameandika Petros, kutofautisha na mwamba. Sasa neno lililotumika hapo kwamba nani juu ya mwamba huu, neno mwamba lililoandikwa hapo katika Biblia ya Kiyunani sio Petros, limetumia neno Petra. Kuna tofauti kati ya Petra Na Petros. Hebu wote tuseme Petra.
Petra.
Petros.
Petros.
Petros ni jiwe dogo lenye uwezo wa kutupwa kwa mkono, ila Petra ni mwamba, na ndiyo neno la Kiyunani lililoandikwa hapo. Na kwa ni wazi kwamba Yesu alikuwa hasemi juu ya Petro, alikuwa anasema juu ya nafsi yake mwenyewe. Na ushahidi upo Kutoka 17 mstari wa 5 mpaka wa 6.
Kitabu ni cha Kutoka 17 fungu
la 17 fungu la 5.
Fungu la 5. Nasema, Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu,
pita mbele ya watu, ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe,
chukua baadhi ya wazee wa Israeli pamoja na wewe,
na ile fimbo yako ambayo uliupiga mto kwayo, uitwae mkononi mwako, ukaende. Tazama, nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu,
Juu ya lile jabali katika Horebu,
nao utalipiga jabali, na maji yatatoka, watu wapate kunywa.
na maji yatatoka, Watu wapate kunywa. Ni ule mwamba, jabali mwamba. Ndio neno lililotumika hapo, sio Petros. Petros ni jiwe dogo. Kwa hiyo ule mwamba ulikuwa ni Kristo. Wakorinto wa kwanza 10 mstari wa 4. Ule mwamba ulikuwa ni nani? Ni Kristo. Ule mwamba ulikuwa ni Kristo. Soma.
Wakorinto wa kwanza sura ya 10.
Mstari wa 10 na mstari wa 4.
Wakorinto wa kwanza sura ya 10 fungu la 14. Biblia inasema, Kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu.
Inasemaje? Kwa ajili ya hayo, Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 4.
Mstari wa 4 inasema, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho,
Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho,
kwa maana waliunywea mwamba wa roho,
maana waliunywea mwamba wa nini?
Wa roho uliowafuata, Na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Uliowafuata. Na mwamba ule Ulikuwa ni nani? Ni Kristo. Kwa hiyo hapa ni wazi kwamba kanisa halijajengwa juu ya nani?
Juu ya Petro.
Juu ya Petro. Tunakanusha. Kanisa limejengwa juu ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Na alisema maneno yafuatayo, akasema wala milango ya kuzimu haitalishinda. Petro mwenyewe alishindwa. Kweli sio kweli?
Kweli.
Alijitapa siku moja, alijitapa. Yesu akasema, jamani, baada ya siku 3 mimi nitauawa, na nitapigwa. Aliitwa na Petro pembeni, akakemewa. Akasema haya hayatakupata, mimi nipo kwa ajili yako, usicheze. Yesu akasema atawika jogoo mara tatu, atawika jogoo, utakuwa umenikana mara ngapi? Anasema haiwezekani, mimi hata kama ni kwenda motoni niko tayari kwa ajili yako. Yesu akanyamaza. Unajua Yesu ni wa ajabu, akanyamaza, akasema huyo anachokisema hakijui. Si muda ulifika, Yesu amekamatwa. Walipokuja pale, Petro alikuwa na upanga bwana. Akaingia, akatisha. Aliponyanyua panga akasema hapa sasa na Yesu nimuonyeshe kile ambacho nilimwahidi. Aliposhusha panga akakuta yule bwana ametoa tu kidogo hivi. Ilikuwa kwamba shingo iende, sikio likaanguka huko. Yesu akamkemea akamwambia, wewe Petro mjinga sana, rudisha upanga mahali pake. Alafu akaenda akachukua lile sikio akalirudisha kwa yule bwana akamwambia pole sana. Alafu wewe Petro, wewe una akili mbovu sana. Petro na wenzake akasema, oh, kumbe tunahangaikia mtu ambaye hana na mwacheni. Wakamkimbia Yesu akafanyaje? Bwana alikaa, milango ikafanyaje sasa? Kamshinda. Lakini baadaye alipotafakari akasema hapana, nimekosea. Nilimwahidi Bwana nitakuwa pamoja na yeye. Akamfuata kwenye hukumu, kwenye lile jumba. Alipofika sio yule Yesu aliyeachana naye kwenye bustani. Alikuta Yesu amepigika. Amepigika na kuambia damu zinatoka, ndevu zinanyolewa bila maji, misumari inapigiliwa. Yesu Petro akaangalia kwa umakini. Alipokuwa akiangalia, kadada kamoja kakaja.
Kana mwangalia akasema, lakini wewe mbona mnafanana na huyo? Anasema wewe mama unasema nini? Mimi bado simjui huyo. Sielewi chochote kabisa. Kakapita tena masaa machache akapita kakarudi tena. Lakini kama mbona hata usemi wako unakufananisha? Petro akaapa na kulaani ya kwamba hamjui nani. Milango haijamshinda.
Imemshinda.
Ndipo jogoo akawika. Petro akakumbuka alipoangaliwa na Yesu, akatoka analia machozi. Yesu anasema hata milango ya kuzimu kanisa langu haitashinda. Kwa hiyo haijajengwa juu ya mtu. Mtu anaweza akashindwa, ila Yesu hashindi. Bwana asifiwe sana. Hili kanisa limejengwa juu ya nani? Juu ya Yesu. Sasa naomba tusikilizane vizuri sana. Neno kanisa lilivyotumika hapo ni neno la Kiyunani linaitwa eklesia. Kwa hiyo neno lililotumika hapo, neno kanisa lilivyoandikwa hapo, eklesia. Hebu wote tuseme eklesia.
Eklesia.
Tena Tena kale kafimbo ketu chaza ni kako wapi?
Eklesia.
Kalete basi. Tuonyeshe hapa sasa. Neno eklesia. Naona kama nimekwenda kidogo kule juu. Eklesia. Tuseme Eklesia.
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 Ndio neno kanisa. Najua ni vizuri kujua. Kujua hata kidogo tu. Kwenye kambi yetu nayo utoke tu umejua neno eklesia. Ni Kigiriki kile, ni Kiyunani kile. Eklesia. Wote tuseme eklesia.
Eklesia.
Ndio neno lililotumika hapo. Chanzo chake ni nini? Na kwa nini Yesu alichagua neno hilo? Hapo hapo ndio. Ndio mtaona vizuri. Ndio mtaona vizuri. Au mrudishe hapa hapo.
Sogeze mbele kidogo.
Msogeze huko. Msogeze, msogeze tu. Wakisogeza nyuma si sawa? Hapo sawa. Neno hili mnaona hili eklesia. Neno eklesia. Bwana sifiwe.
Amen.
Ndio neno lililotumika kwa lugha ya asili, eklesia. Neno eklesia ni muunganiko wa maneno mawili ya Kiyunani. Kwa kawaida maneno ya Kiyunani yanaunganishwa pamoja. Unaweza ukakuta yameunganishwa kihusishi au unaweza ukakuta kimeunganishwa kivumishi au kielezi, vimeungwa pamoja na jina au na verb, yani kitenzi. Kwa hiyo hapa kuna muunganiko wa maneno mawili. Kuna neno eki, hebu wote tuseme eki. Na kuna neno kresia.
Kresia.
Eki kresia ndio inakuwa eklesia. Hii ni kresia, hii ni eki. Eki hapa ilivyowekwa hapa ni preposition. Kwa Kiswahili tunasemaje? Kuna sehemu nane za maneno eti. Walimu sasa hapo walimu. Kuna walimu. Hebu jamani walimu wote tusimame juu. Hasa walimu wa lugha. Hasa walimu wa lugha. Ni neno tu la kawaida. Yaani mkutano hakuna walimu wa lugha. Simameni tu, hata wanasayansi simameni tu. Provided yeye ni mwalimu na mimi nimewahi kuwa mwalimu hata hivyo. Si msimame walimu wenzangu. Wameogopa. Na mimi nataka kuwapa zawadi. Wanafundisha wangapi hapa? Eklesia, eki ni preposition. Kwa kuna kwa Kiswahili ni nini? Preposition nini kwa Kiswahili? Ya? Kiunganishi.
Na conjunction inakuwaje?
Ya? Kivumishi. Preposition. Nitaka kupata ujumbe kutoka Nyamongo. Hebu tuanze kutaja. Kuna kiunganishi, kuna kivumishi, kuna kielezi, kuna jina, eh? Kiwakilishi. There you are. Kihusishi.
Bwana asifiwe. Hiki ni kihusishi, preposition, kihusishi. Hiki ni kihusishi. Sasa hiki kihusishi ndio kinaunganishwa na jina. Si kihusishi kinaenda na jina? Sasa kinaunganishwa na jina hili. Sasa sikia, hiki kihusishi kina maana kuu mbili. Kuu ngapi?
Mbili.
Maana ya kwanza ni kutoka kwa au kutoka miongoni mwa. Hebu wote tuseme kutoka kwa
Kutoka kwa,
au kutoka miongoni mwa.
Kutoka miongoni mwa.
Kutoka miongoni mwa au kutoka kwa. Maana yake ya kwanza hiyo. Maana yake ya pili kwa neno hili hili tu ni kutoka nje ya.
Kutoka nje ya.
Kutoka nje ya. Nadhani ni nzuri kabisa. Kutoka kwa, halafu kutoka nje ya. Hiyo naomba tuielewe hii, ninaing'ang'ania sana. Ukishindwa kuelewa hapa hautaelewa maana ya neno kanisa. Tuseme tena, kutoka kwa,
Kutoka kwa,
kutoka nje ya,
kutoka nje ya,
kutoka kwa,
kutoka kwa,
kutoka nje ya.
Kutoka nje ya.
Yesu alichagua lile neno, alikuwa na maana kubwa. Alafu neno eklesia ni watu walioitwa kukusanyika pamoja, kuitwa mkusanyiko. Eklesia maana yake ni mkusanyiko, kusanyiko, kutano, kujumuika pamoja, kutoka kwa, kutoka nje ya. Baada ya maneno hayo, naomba sasa niseme haya. Eklesia maana yake sasa ni watu walioitwa kutoka kwa au nje ya. Mnanielewa? Eklesia ni watu walioitwa kutoka kwa au kutoka nje ya. Simekaa vizuri? Watu walioitwa kutoka kwa au watu walioitwa kutoka nje ya, ili wakutane pamoja. Wameitwa kutoka kwa au nje ya, ili wakutane pamoja. Kwa nini hawa watu waliitwa wakutane pamoja? Kutoka kwa, kutoka nje ya, ili wakutane pamoja. Naomba nisikilize vizuri. Yesu Kristo alipokuja alitumwa kwa Wayahudi. Alizaliwa katika nyumba ya Yuda kama Mwokozi, kama mfalme. Kwa hivyo alipokuja mahala ambapo vielelezo vya ibada vinavyomwakilisha vilikuwa vinafanyika. Sasa alipokuja, kwa kifupi, Wayahudi wakamkataa. Hivi mnanielewa?
Yeah.
Wayahudi wakafanyaje? Wakamkataa. Wakasema huyu sio Kristo. Ninyi ni mashahidi. Kwa hiyo Yesu alikataliwa na Wayahudi. Na Wayahudi walikuwa na dini yao iliyokuwa inamtambulisha Yesu kabla hajaja duniani, ilikuwa inaitwa dini ya Kiyahudi. Hivi mnanielewa?
Yeah.
Wewe msomaji, hebu simama. Wewe ukiulizwa dini unasema ni dini gani? Wewe ni dini gani?
Dini. Mimi nijuavyo dini maana yake ni njia.
Sasa ni dini gani wewe? Wewe tunakuuliza
Dini yangu ni Kristo.
Okay. Uko vizuri. Mungu akubariki sana.
Amen.
Wengine wanasema mimi dini yangu ni Msabato. Umesema kienyeji sana kitheolojia. Hapo Adventista Msabato. Si kweli. Unanielewa? Wewe sio dini yako sio Mwadventista Msabato. Naomba uelewe. Dini zipo dini nyingi. Kuna dini ya Kibudha.
Ndio? Kuna dini ya Kiislamu, kuna dini ya Kiyahudi, kuna dini ya Kikristo. Hivi unanielewa? Kwa hiyo wakikuuliza wewe ni dini gani, kwa hiyo sipo tu utasema mimi dini yangu ni Mkristo. Swali la msingi jingine litafuata, dhehebu gani sasa kama ni Mkristo? Ndipo utakaposema mimi ni Mwadventista Msabato. Tunaelewana? Maana hata hizo dini zingine wamegawanyika madhehebu mbalimbali. Hata Waislamu wana madhehebu mbalimbali humo ndani. Sawa bwana? Yeah. Hata dini ya Kiyahudi, Judaism, na yenyewe ina madhehebu humo ndani. Kuna madhehebu ya Kisadukayo, kuna madhehebu ya Kifarisayo, Kizarote na kadhalika. Dini ya Kikristo na yenyewe ina madhehebu mengi, si ni kweli? Kuna la Roman Catholic. Kwa hiyo wewe ni dini gani? Mimi Mkristo. Dhehebu gani? Roman Catholic au Lutheran au Methodist na kadhalika. Mnanielewa watu wa Mungu eh? Hiyo iko hapo. Sasa ninachotaka kusema hapa ni hiki. Kwa hiyo kwa sababu Yesu alikataliwa na Wayahudi, akasema sasa si mmekataa, ninaanzisha dini nyingine. Hivi mnanielewa? Ninaanzisha dini nyingine. Hii dini yenu ya Wayahudi niwaachie, maana nyumba yenu mmeachiwa katika hali ya ukiwa. Ibada zitakazokuwa zikiendelea humu ndani ya hekalu ni ibada ambazo hazina tija, maana mmenikataa mimi. Sasa mimi ninaanzisha dini nyingine, na naanzisha dini kwa kuita watu kwanza kutoka miongoni mwa Wayahudi, kutoka kwanza kwa Wayahudi. Wale watakaonipokea na kuniamini nitawaita waje hapa. Halafu nitaita tena watu kutoka nje ya taifa la Wayahudi. Hivi mnanielewa? Nje ya taifa la watakuja kukusanyika na mimi hapa. Na hivyo nitaanzisha dini ya Kikristo ambayo katika hili kanisa langu hiyo dini milango ya kuzimu haitalishinda. Ninaanzisha dini. Kwa Yesu akasema naanzisha dini. Kwa hiyo dini ya Kikristo ikaanzishwa na Kristo mwenyewe. Akasema ninaanzisha dini hapa. Tena dini yenyewe kabisa. Niwaachie hii dini ya Kiyahudi hii. Si mmenikataa, ninaanzisha dini. Na Wayahudi walikuwa wanajua hivi hakuna wokovu nje ya nani?
Nje ya Uyahudi.
Walijua sisi ndio wenyewe. Kwa sababu si mmekataa, sitawakumba wote. Ila kama taifa nitawakataa. Ila nitaita watu kwanza kutoka miongoni mwa nani? Au kutoka kwa nani? Watakuja. Na wakija hapa nitaondoka tena, nitaita watu nje ya kwenu. Wa mataifa watakuja hapa. Na hivyo nitaanzisha dini ya Kikristo ambayo milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo dini ya Kikristo ikafanyaje? Ikaanzishwa. Kusanyiko. Ukisema kanisa ni kusanyiko la watu walioitwa kutoka kwa Wayahudi na kutoka nje ya taifa la Wayahudi ili waje wakutane pamoja. Na ni nani aliyewaita? Ema, njoo hapa. Aliyewaita ni huyu. Tunachukulia mfano, si ndio? Wayahudi wataitwa na huyu. Sawa, watu wa mataifa wataitwa na nani? Na hivyo wafuasi wake wataitwa kwa jina lake. Si huyu ni Kristo sasa? Tunachukulia mfano. Kwa wafuasi watakaoitwa na huyu wataitwa Wakristo. Ndipo dini ya Kikristo ikaanzishwa. Ilianzishwa baada ya Yesu kukataliwa. Kama Wayahudi wasingelimkataa Yesu, huenda hii isingelikuwepo, tungelikuwa na mfumo mwingine. Lakini kwa sababu walikataa, Yesu akasema naanzisha dini nyingine. Kwa hiyo Yesu akaanzisha dini. Sasa sikia. Kwanza alipoanzisha dini, kwa sababu kipindi kile Yesu alipoanza kuhubiri, Wayahudi walikuwa wamebakiza rehema ya miaka 3. Si mnakumbuka? Sorry, rehema ya miaka 7.
Yeye alifanya kazi miaka 3 na nusu na wanafunzi wake miaka 3 na nini? Kwa hiyo akaanza kwanza kuita watu kutoka kwa Wayahudi. Hakuanza na watu wa mataifa, alianza na Wayahudi kwanza. Soma Mathayo sura ya 10 mstari wa 5 mpaka 15. Soma haraka. Akasema kwanza akaita mitume wote wale ni Wayahudi, akawaita, akawa nao.
Mathayo 10.
Halafu sasa mitume hao akawatuma, akasema sasa hata baada yangu nendeni kwanza mkahubiri kwa Wayahudi. Na kutokana na sababu hiyo, hii safu ya hapa yote mpaka huko nyie ni Wayahudi. Halafu kutoka hapa kwenda huko nyie ni watu wa mataifa. Mnanielewa?
Ndio.
Wayahudi mnipungie mkono mlioko hapa. Nyie wote, yaani hii safu yote ni Wayahudi. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu anasema injili ipelekwe kwanza kwenu, ili aite watu wanaokubaliana na Yesu, wanaomwamini Yesu, waje waungane naye hapa. Halafu baadaye itaenda kwa watu wa mataifa. Haya, njoo sasa. Soma
Mathayo 10 fungu la kwanza.
fungu la 5, soma.
Mathayo 10:5. Biblia inasema hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Akasemaje? Kwa nini anawakataza wasiende kwanza kwa watu? Kwa nini anawakataza? Endelea.
wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie.
Hata kwa Wasamaria msiende kwanza.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Unajua mafungu zamani yanitatanisha sana. Kumbe sisi hatuna wokovu. Kumbe alitaka aanze nao. Shikeni njia muendee kondoo wa nyumba ya Israeli waliopotea. Endelea haraka.
Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia.
Sasa hapo ningelisema lakini muda wangu hauruhusu. Kwa nini wanasema ufalme wa Mungu umekaribia? Tangu Yesu kipindi kile mpaka sasa hivi? Hapana. Ilikuwa ni kwamba wamebakiza miaka 7 Wayahudi rehema ifungwe kwa mujibu wa unabii wa 2300, majuma 70 yalikuwa wamebakiza juma moja tu. Ndio maana unaambia ufalme wa mbinguni kwenu umekaribia. Ninyi kama taifa mtakoma kwa kama taifa la Mungu. Endelee haraka.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
Pozeni wagonjwa.
Mmepewa bure, mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake. Na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka.
Cha Waisraeli. Alafu alafu alafu
Nanyi mkiingia katika nyumba, isalimuni, na nyumba ile ikistahili, amani yenu na ifikirie. La kama haistahili, amani yenu na iwarudie nyinyi. Na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguu yenu.
Mtu asipowakaribisha, alafu
Amin nawaambia.
Basi basi, endelea 22 haraka, soma 22 haraka.
22 inasema, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
23.
23. Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu.
Watakapowafukuza mji huu, kimbilieni mwingine. Haya mafungu ndio yananipa shida kwamba hamtaimaliza kuhubiri. Kumbe Yesu alikuwa amewapa siku miaka 7 tu, kwamba tukicheza hii miaka 7 hatutamaliza vijiji vyote vya nchi ya Israeli. Kwa hiyo wakiwafukuza ukimbieni, walipewa. Ndio maana hawakuruhusiwa kwanza kwenda kwa watu wana mataifa.
Mataifa.
Naomba mnielewa, mimi nashughulika na Wayahudi hapa. Hawa ndio Wayahudi hapa. Kwa hiyo zenesha la walitumwa kwanza kwa hao. Matendo 1:8. Twende haraka.
Matendo sura ya kwanza
Mstari wa 8, soma haraka.
sura 8 inasema ya kwamba
Nasemaje?
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote
Mtapokea nguvu halafu mnaanzia Yerusalemu mnaenda Uyahudi yote na Samaria Kwa injili ianzie Uyahudi kwanza.
na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwanza.
3 mstari wa 26, soma haraka.
Matendo 3 fungu la 6 inasema, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Nasemaje? Petro akasema, sina fedha
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende.
Mstari wa 26.
26.
26 mstari wa 26.
26 inasema, Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu,
Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu,
alimtuma kwenu ninyi kwanza,
alimtuma kwenu ninyi kwanza.
kwanza, ili kuwabarikia kwa kumwepusha
Ili kwa kubarikia, kwa kumwepusha
kila mmoja wenu na maovu yake.
Kila mmoja na maovu yake. Anashughulika na Wayahudi. 11:19.
Matendo 11:19. 11:19 Matendo inasema hivi: Basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano, wakasafiri hata Foinike na Kipro na Antiokia, wasilihubiri lile neno
Wasilihubiri lile neno
ila kwa Wayahudi peke yao.
Ila kwa Wayahudi peke
yao.
Jamani, hapo ni wapi waliovaa damu ya mzee hapo vijana? Naomba basi mje hapa wanaume. Njoni hapa haraka. Njoni hapa, njoni hapa, njoni hapa. Good job. Njoni, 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 njoni. Mwenyekiti wangu uje na wewe. Na nyinyi wako hao vijana. Na manager mje, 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 mje. Manager mje. Jamani, naomba basi mnielewe. Hawa ni mitume 10 na wangapi?
12.
10 na
wawili.
Sasa ninawatuma. Sawa. Injili yetu tunaenda kuwahubiri watu wa Wayahudi. Msiende kwa watu wa mataifa, msiende. Tunaenda kwa nani? Kwa Wayahudi. Sawa? Tunaenda kwa kwanza. Tumepewa miaka 3.5 ya kushughulika na Wayahudi. Kila mtu akalete Myahudi anayetaka. Nitaita watu kutoka kwa au miongoni mwa. Sasa nendeni, kila mtu akalete mtu hapa anayetaka. Anayetaka aletwe hapa. Msiende kwa watu wa mataifa. Yaani ukikamata uje. Yaani ukihubiriwa uje. Anasema ninaanzisha kanisa, ninaanzisha dini, na hii dini milango ya kuzimu haitashinda. Nianzisha dini hapa. Mimi hapa naanzisha dini eti, dini ya Kikristo. Sawa? Ninaachana na Judaism, hii ni Judaism. Naachana na dini ya Kiyahudi. Waendelee kuabudu kwa njia ya mifano. Jamani, hawa ni Wayahudi. Bwana asifiwe. Hawa ni watu waliochukuliwa kutoka miongoni mwa Kutoka kwa Wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Wayahudi. Wayahudi.
Hawa hivi mnanielewa? Wamemchukua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Sasa waliobaki wamemkataa Yesu. Wamemkataa nani sasa? Sasa umefika muda tuite watu kutoka nje sasa ya taifa la Wayahudi. Matendo ya Mitume sura 13:48. Soma haraka.
13:44. Nasema
Tunaita watu kutoka nje ya taifa la nani? Hawa wameona hawafai kuokolewa.
Hata sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikie neno la Mungu.
Ndio.
Bali Wayahudi wakakusanyika walisikie neno la Mungu.
Bali Wayahudi hawa sasa Ndio.
Bali Wayahudi walipowaona makutano
Walipoona makutano wamekusanyika, wakajaa nini?
wakajaa wivu, Wivu. Wakayakanusha maneno Yaliyonenwa na Paulo, wakibisha na kutukana.
Wakibisha Na kutukana. Endelea.
Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, Ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza.
Wakasemaje? Ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu Kwanza.
kwanza. Lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni, twawageukia mataifa.
Angalieni, Twawageukia nani?
Mataifa.
Ninyi mmejiona hamfai. Sasa tunageuka watu wa mataifa. Jamani, kila mtu waleta. Chaneni na huko. Tawageukia nani sasa?
Mataifa.
Nitaita watu kutoka nje ya taifa la Israeli.
Israeli.
Yaani hii ni kumba kumba, chukua tu. Nitaita watu kutoka nje ya taifa la Israeli. Wanaitwa, walioitwa, waliokuwa hapo kwanza si taifa, bali sasa ni nini?
Ni taifa.
Ni taifa. Kwa kwako iko wapi? Unaleta kutoka nje ya taifa la Israeli. Hapo mje hapa jamani. Kutoka nje ya taifa la Israeli. Kutoka nje ya Wayahudi. Rafiki, nivumilie tu sasa. Nivumilie tu, yaani hapa sitakatisha. Mje, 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 mje huko haraka. Soma, endelea sasa kusoma hapa. Watu wa mataifa walifanyaje walipoona nao wameitwa, walifanyaje?
Kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana.
Kwa sababu hivyo ndivyo tulivyoamriwa na Bwana.
Nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kwa wokovu hata mwisho wa dunia. Mataifa waliposikia hayo wakafurahi.
Si jamani, mfurahi na ninyi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mataifa waliposikia hayo wakafanyaje?
Wakafurahi.
Wakafurahi.
Wakalitukuza neno la Bwana.
Wakalitukuza neno la Bwana.
Nao walikuwa wamekusudiwa uzima wa milele.
Ya kwamba nao walikuwa wamekusudiwa uzima wa milele.
Wakaamini.
Bwana asifiwe sana. Hili ni dini ambayo Yesu ameianzisha, dini ya Kikristo. Unanielewa? Ninyi sasa mlikuwa hapo kwanza si nini? Si taifa, mlikuwa gizani, mmeitwa, mmeingia katika nuru yake ya ajabu. Na anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kanisa la Kikristo likaanzishwa. Umesoma mpaka ngapi?
Nimesoma mpaka 48.
Soma haraka haraka, sehemu iliyosalia.
Neno la Bwana likaenea katika nchi ile yote. Lakini Wayahudi wakawafitinisha,
Wakaanza kuwafitinisha Wayahudi.
Wakawafitinisha wanawake watauwa wenye cheo na wakuu wa mji, wakawatahayarikisha
Wakawataharakisha watu, wakawasumbua.
watu wawaudhi Paulo na Barnaba, wakawatoa katika mipaka yao.
Piga kabisa Paulo na Barnaba, imeleta shida.
Nao wakawakung'utia mavumbi ya miguu yao, wakaenda Ikonio.
Wakaenda Ikonio.
Na wanafunzi walijaa furaha na Roho Mtakatifu.
Haleluya Bwana.
Amen.
Wanafunzi walijaa furaha na Roho Mtakatifu, maana nao wamekusudiwa uzima wa milele. 18:5. Soma haraka.
18:5. Biblia inasema, Matendo ya Mitume. Hata Sila na Timotheo walipoteremka kutoka Makedonia, Paulo akasongwa sana na lile neno, akiwashuhudia Wayahudi ya kwamba Yesu ni Kristo. Walipopingana naye na kumtukana na kumtukana Mungu,
Walipopingana naye na kumtukana na kumtukana Mungu,
akakung'uta mavazi yake, akawaambia, damu yenu na iwe juu ya vichwa vyenu, mimi ni safi, Tangu sasa nitakwenda kwa watu wa mataifa.
akakung'uta mavazi yake, akawaambia, damu yenu juu ya vichwa vyenu, mimi sasa ni safi. Tangu sasa mimi ninakwenda kwa watu wa nani?
Wa mataifa.
Jamani, yote limekaa vizuri.
Ndio.
Sasa hawa waliitwa akina nani sasa? Waliitwa akina nani? 11 mstari 26.
Matendo.
Hawa jina lao ni nani? Nyie sasa jina lenu ni nani? Jina lenu sasa ni nani ninyi?
11:26. Biblia inasema hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima akawakusanya pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kuanzia hapo Antiokia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wanafunzi hao walioitwa kutoka nje ya Wayahudi, kutoka kwa Wayahudi, wakaitwa Wakristo hapo kwanza. Hapo wapi?
Antiokia.
Kutoka hapo kanisa la Kikristo likazaliwa.
Dini.
Dini ya Kikristo ikazaliwa, ikaitwa dini ya Kikristo. Potelea mbali kuja kujichanganya mwaka wa 500 AD. Hivi unanielewa? Kwa sasa ninyi ni dini ya nani? Na sharti lenu ni moja tu, ni kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wenu. Basi hayo ndio matakwa ya kuingia kanisa. Sasa sina nafasi ya kusoma hayo mafungu. Mtasoma Matendo sura ya 2 mstari wa 38 na 40 mstari wa 10 mpaka 12 na Matendo 5 mstari wa 30 na 31. Matakwa ya dini hii ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Basi niwaulize sasa. Sasa hawa wameitwa kutoka kwa Wayahudi. Wayahudi wanafurahi. Hawa wameitwa kutoka nje ya taifa la Wayahudi, waitwa kwa watu wa mataifa. Hawa watu wa mataifa Warumi wanafurahi.
Hawafurahi.
Kwa hiyo matokeo, mateso yakaanzishwa. Hii dini ya Kikristo ikapigwa marufuku, ikawa ni haramu. Jamani, kamwambia wakati tu nivumilie niseme kidogo. Ninyi sasa ni haramu. Ni haramu. Hawa hawatambui. Wayahudi hawa Kwa hiyo ninyi ni haramu.
Hawatambui.
Ukristo ulianza katika mazingira magumu. Ukristo ulianza katika mazingira magumu. Wayahudi hawawataki, wanatafuta kuwaua. Watu wa mataifa hawawataki, wanatafuta kuwaua. Mtaenda wapi ninyi? Na Yesu amesema, ninaanzisha dini wala milango ya kuzimu haitaishinda. Ni nani mkweli?
Yesu.
Yes.
Sasa ninyi mmekataliwa na jamii, mtaishi wapi? Mtaishi wapi? Unafikiri dini ilianza hivi? Leo nahubiriwa vizuri hivi. Leo dini ilianza vigumu. Hawa ni haramu hawa. Na ndio maana kanisa la kwanza lililazimika kuuza mali. Kila mtu anauza mali, analeta, mnakula pamoja, mnakunywa pamoja na mnasali kwa kificho. Mtaona haikuwa rahisi. Ukisikia wakauza mali zao wakaleta miguuni pa mitume, ndio hilo. Hamkubaliki kwenu, mama hukubaliki, jamaa zako hakubali, taifa lako halikubali, na ninyi Wayahudi hali kadhalika. Mtaenda wapi mama Magesa? Wakristo walianza vigumu, mateso yakaanza. Hebu soma tu Matendo 1 mstari wa 8 wa kwanza. Matendo 8 mstari wa kwanza. Soma tu hapo haraka.
Matendo 8:1.
Anasemaje?
Nasema Siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu.
walianza kuteswa hawa.
Wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu wataua wakamzika Stefano,
Aliuawa huyo kwa sababu ya imani hiyo.
Wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akiliharibu kanisa.
Sauli akaliharibu nini?
Kanisa.
Kanisa.
Akiingia kila nyumba.
Sikilizeni sasa. Kwa sababu hawa ni haramu, serikali haikuwapa viwanja vya kujenga majengo ya makanisa. Naomba hapo mnielewe sasa. Hawakupewa viwanja vya kujenga nini? Kwa hivyo karne ya kwanza na ya pili kanisa halikuwa na majengo. Majengo haya yameanza kujengwa na Konstantini. Sasa watu hata mnaposema kwamba mwanamke anyamaze kanisa, wapi? Kanisa lipi unalijua? Sio jengo, ni hapa hawa walioitwa. Kama ni kunyamaza, nyamaza wapi? Sio kwenye jengo. Majengo yalianza kujengwa na Konstantini karne ya 4, sio ya 5. Ninyi makanisa yenu yalikuwa nyumbani, mama, nyumbani kwenu tutakusanyika kufanya ibada. Makanisa tu hapo kwa Magesa, mkikubali hapo ndio tutakuwa tunakusanyika kufanyia ibada hapo, tena kwa kificho. Na Paulo akiwagundua, anapita nyumba kwa watu, wanafikiri nyumba eti ni kanisa. Alikuwa kanisa, nyumba za kuishi watu. Makanisa yalikuwa ni ya nyumbani. Hebu soma hapo haraka.
Akaingia Paulo
Na Sauli akaharibu kanisa, akiingia kila nyumba, na kuwaburuta wanaume na wanawake na wanawake na kuwatupa magerezani.
Akaingia kila nyumba mnakosali, wanaume na nani? Na kuwatupa wapi?
Gerezani.
Hivi nyie tuki na hiyo najirudia, mtahimili kweli? Wewe 9 mstari wa kwanza soma.
9:1 Matendo inasema, lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii, waume kwa wake,
Akamwendea kuhani mkuu, Wa njia hii, wanaume kwa wanawake,
awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
awafunge na kuwaleta wapi?
Yerusalemu.
Hivi mnanielewa? Halafu
Hata alipokuwa
basi acha. Kwa hiyo kifupi, ndugu zangu, mafungu yako mengi hapa. Kifupi ni hivi, Ukristo ulikuwa ni haramu karne ya kwanza, na walikuwa wanasali kwa kificho, kwa kuhofia mateso, hawakubariki. Na kadri walivyouawa ndivyo walivyoongezeka. Niwaambie Wasabato wenzangu, dini haipimwi wakati wa amani, dini inapimwa wakati wa shida.
mateso
Mateso yakija ndiyo kipimo cha imani, na kwa kadri walivyoteswa ndivyo walivyo. Shetani alishangaa, damu ya watakatifu ikawa mbegu. Kadri unavyoteswa ndivyo unavyoongezeka. Kwa hiyo ukiwa na amani, dini inakufa.
kabisa.
Dini inakomaa wakati wa matatizo. Mnalaumu korona bure, lakini korona itasaidia watu imani ikomae. Hata kuomba kunabadilika.
Mara tano kwa siku.
Wewe unafikiri tu unakula tu vizuri, huna mafua, huna nini, si hata kuomba uombe. Sasa hivi kila mtu anaomba. Kweli sio kweli?
Kweli.
Kwa hiyo dini haipimwi wakati wa amani. Msiwe mnalaumu sana mambo yote. Hata kama nipate mimi akupate wewe, lakini ujue ni kukukomaza katika imani.
Amen.
Sasa tumalizie. Waliteswa hao. Kifupi walitengwa na jamii. Waebrania soma sasa. Fungu letu la mwisho. Tufanye na ibada. Fungu letu la mwisho. Waebrania sura 11 mstari wa 35, soma haraka.
11:35, neno la Mungu linasema wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya
Paulo na Wengine waliumizwa vibaya. Paulo anawazungumza nini sasa?
hata kuuawa.
Hata kuuawa.
Wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora.
Wasikubali ukombozi.
Wengine walijaribiwa na dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani.
Na mapigo. Naam. Kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani.
Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno,
Walipigwa kwa mawe. Walikatwa kwa nini? Misumeno.
Walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa nguo za kondoo na ngozi za mbuzi.
Walijaribiwa. Waliuawa kwa upanga. Na muda unakuja mbele yetu. Endelea.
Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao
Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya. Jamani. Watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa na.
nao
Wapendwa, niwaambie hicho kipindi kinakuja mbele yetu.
kabisa.
Wewe msifikiri historia inajirudia. Hili kanisa lilianza vigumu. Na kanisa lilipoanza vigumu, likaanza mazingira magumu, lilisitawi. Shetani akalishindwa. Shetani alisalimu amri. Alisalimu amri. Kadri alivyowaua ndivyo mlivyo Aliwanyima nguo, mkashona ngozi.
Ongezeka.
Mliishi mapangoni. Ibada ilikuwa ni ya kujificha. Ni kwa sababu muda wetu umeenda kidogo, tutaona kesho walivyokuwa wakiabudu mkikusanyika pamoja kesho. Ila kwa sasa leo mjue ya kwamba kanisa hili lilianza katika mazingira magumu, na karne ya kwanza ikapita, karne ya pili, ya tatu, ya nne, Konstantini alipoongoka sasa kuwa Mkristo, kwa lugha nyingine, shetani akasalimu amri, akanyosha mkono, akasema namwamini Yesu. Akamwamini Yesu. Shetani sasa akaingia wapi? Kanisani. Alipoingia kanisani akapindua mambo. Unajua kwa sababu ukitaka wachinje wamalize, wakataze kuja kuabudu. Wewe wakataze tu, utawamaliza. Hata wale waliosinzia kiimani wanaamka. Wanajua sasa ni siku za nini hizi? Wanaamka. Ila ukitaka waweze wa Sabato, uwe msabato kama wao. Basi utakuwa unageuza tu. Tufanye hivi kwa Sabato. Kweli mpaka tufanye hivi. Mambo ya Sabato haya. Yaani hata uende saa 5 hamna shida. Hivi mradi umeenda kufanyaje tu?
Kuabudu.
Yaani wapindue tu. Kuona tunaona hivi. Send off haina shida. Kitchen party hazina shida. Wewe wapindue tu. Ni kweli bwana. Wewe ufanane nao. Ila ukitaka upinzani mkubwa kwa sababu wewe sema nimepiga marufuku sababu. Hii hata yule aliyeanza juzi anarudi kwa kazi. Na mtapambana naye mpaka dakika ya nini? Mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo hawa shetani akawa mjanja, akaongoka, akawa na Mkristo. Na kutoka hapo sasa mnajua kilichotokea. Mpaka kanisa likalipoingiliwa likalazimika kukimbia kwenda wapi? Nyikani. Na ndio akaanzisha ujenzi wa majengo ya makanisa. Kwa hiyo hata leo tunapoanza kumbabishano eti kwamba si mwanamke anyamaze kwenye mimbari. Hata Paulo hajaandika mimbari. Hata Paulo amekufa hajui majengo ya makanisa yakoje, anajua nyumba za watu. Hajui kwamba kuna mimbari, si kuna kiweta, Paulo hajui. Ila anajua jengo la sinagogi, anajua jengo la hekalu, hayo anayajua. Ila majengo ya makanisa hayajui, yamejengwa na Konstantini. Ndiye aliyeanzisha majengo. Sasa sisi leo tunaposema kwamba hapa ni patakatifu mno, hapa ni patakatifu, tena patakatifu petu ni pa kienyeji sana. Eti hapa ni patakatifu pa kawaida, hapa ni patakatifu mno, si ndio? Hapako hivi. Haya majengo Konstantini ndiye alianzisha. Karne ya kwanza pakuwa na jengo, watu wanaabudia kwenye majumba ya watu kwa kujificha. Mtaona kesho. Huwezi kwenda kusali hivi. Saa 11 umemaliza ibada, na wale wako wakukute nani unafengera fengera hapo. Kimbia haraka ukajificha. Na huo mtu unakuja. Unafikiri mabomu yanalindima hapa? Ewe siburi, mtaimba hapa kweli hapa? Pana mahali pazuri mno, mtaimba hapa. Tena msali haraka, karibu mambo yanaanza. Mnafikiri hapa? Hayo yote yatageuzwa kuwa kilabu, majengo ya watu hayo yote hayo yote. Mtanyang'anywa, hamna haki. Kwanza ulimwengu haustahili kuwa na ninyi. Mnatafuta kuuawa. Alafu mnakuja kufunga shule ya Sabato hapa. Kila mtu atafungua kivyake. Hivi mnanielewa? Sasa kesho kama mlivyo, tunaendesha ibada ya Kikristo ilivyokuwa ikiendeshwa. Sawa? Kesho tunaendesha ibada ya nini? Wayahudi kwa ndio maana Paulo anasema kwamba ninyi ukishakuwa ndani ya Kristo wewe si Myahudi tena wala si bali ni wamoja katika Kristo.
Mataifa.
Mila zenu nyinyi lazima ziwe tofauti sasa. Tamaduni zenu mmeunganishwa, msitengane tengane. Ndio maana umoja katika Kristo unasisitizwa. Unity in Jesus Christ. Umoja katika Kristo. Paulo anarudia rudia katika nyaraka zake zote. Mu ndani ya Kristo. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Kipya.
Ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya.
Mapya.
Malizia sasa Matendo nani, Petro wa kwanza 2 mstari wa 9. Waondoke watu wa Mungu.
Petro wa kwanza
2:9. Ninyi ni wapya katika Kristo. Kanisa la Kristo limeanzishwa, hakuna milango ya kuzimu kulishinda.
2:9.
Shetani alishindwa kulishinda.
Bali ninyi ni mzao mteule,
Sasa ninyi ni mzao
mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu,
ukuhani wa kifalme, ni taifa takatifu. Ninyi ni watu wa miliki ya Mwenyezi Mungu.
mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani
Eti mtanyamaza kweli? Mmeitwa mpate kuzitangaza Fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani.
Muingie katika nuru yake ya ajabu.
Muingie katika nuru yake ya ajabu.
Sura 10. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa,
Ninyi kwanza mlikuwa taifa la Wayahudi,
bali sasa ni taifa la Mungu.
Sasa ni taifa la Mungu.
Mliokuwa hamkupata rehema,
Hamkupata rehema ninyi, maana mliitwa watu wa nchi. Torati ilisema nyinyi mmelaaniwa, sio jua Torati. Sasa mmeitwa na Mungu tayari.
Bali sasa mmepata rehema.
Mmepata rehema. Bwana asifiwe sana. Mnafurahi kupata rehema? Punga mkono. Makutano, mnafurahi kupata rehema?
Amen.
Punga mkono. Simama tuombe.